Kutokuwepo kwa ua unaotenganisha mbuga ya wanyama ya Nairobi na makazi ya watu katika miji inayopakana na mbuga hiyo mara nyingi huchangia pakubwa katika uhasama kati ya binadamu na wanyamapori. Mji wa Kitengela kwa mfano umeshuhudia vita vikali kati ya wanyamapori na binadamu, mara nyingi binadamu akipoteza mifugo au hata kujeruhiwa. Shirika la KWS nalo likilazimika kuchukua hatua kali ya kuwafiatulia risasi wanyamapori hao. Katika kisa cha hivi punde, nyati wawili walitoroka mbugani na kuingia katika makazi ya watu mjini Kitengela. Kilichofuatia ni watu kufika katika eneo ambalo walikuwepo kujionea wanyama hao bila ya kujua hatari inayowakabili.
Ni kwamba watu wanaweza umiza watu, sawa, watu wengi hawajui sana, hawajakuwa na ufahamu kamili ya danger zile ziko kwa pande ya hawa wanyama, lakini wananchi sana wametusaidia na pia tumewaambia pia wasiue, sababu sio mzuri kuua wanyama.
Wakazi katika eneo hili wanalalamikia hali ya wanyamapori hao kuvuka na kuingia katika eneo la makazi yao, kwa sababu kuna baadhi wanaomiliki mifugo hapa. Visa vya wanyamapori kuvamia mifugo wao haiwafurahishi na wanataka suluhu ya kudumu kutafutwa.
Angalia hapa, hii ni shamba yangu na unaona imevunjwa. Tunakimbizana na nyati hapa, ndio hawa wako chini hapa. So I think something should be done about it. Kama serikali inataka ku restrain, wa restrain. If they cannot, watupatie namna, tusaidie, tupatie, tufuge.
Katika kisa hiki iliwachukua maafisa wa KWS na wakazi saa 5 kuwarejesha nyati hao katika mbuga ya Nairobi. Inasemekana kuwa upanuzi wa miji na ujenzi wa makazi ya watu vimeathiri njia ya malisho ya wanyama hao ambao wanakwaruzana na binadamu kila wanapofika karibu na makazi ya watu. Leila Mohamed, QTV.